Akipuuzilia mwito unaopigwa na wanasiasa kuitaka tume ya ECK kuvunjiliwa mbali, Waziri Karua alisema ripoti ya Kriegler ilitoa hukumu kwa taifa nzima na haswa kwa miundo msingi ya uchaguzi na shughuli za kisiasa, na wala si kwa Kivuitu na tume yake peke yake.
Uchaguzi ulikuwa mbaya sio kwa sababu Electoral Commission ilifanya rigging, ni kwa sababu sisi sote tukiwa Wakenya tulichangia kuharibu uchaguzi. Kama iko rigging kwa nomination kwa vyama karibu vyote, kama iko hongo, kwa nini tutarajie uchaguzi utakuwa mwema?
Karua alisema afueni katika shughuli ya uchaguzi itaafikiwa pale miundo msingi ya uchaguzi na shughuli za vyama vya kisiasa itakapolainishwa, na wala si kwa kumfurusha Kivuitu na makamishna wenza.
Kwa hivyo tukijua sisi sote tulifanya makosa, kwa nini tuambie tume yenyewe ndio itajiuzuru na wewe hujajiuzuru? Tuliambiwa tufanye overhaul ya the entire electoral system.
Karua aliwataka wanasiasa kuitafsiri ripoti ya Kriegler kama ilivyo. Mbunge wa Kangundo Johnston Muthama naye aliwiana na Waziri Karua katika kauli hii.
Kwa hivyo kama anasema ilitokea na Kivuitu aende nyumbani, sisi wote pamoja na Kivuitu tuende nyumbani.
Even if Kivuitu and his team resigned today and we named other commissioners, the problem will not be over. The elections will still not be free and fair until we overhaul the entire electoral system.
Haki na uwazi katika chaguzi za vyama ilitajwa kama kigezo muhimu katika kuafikia uchaguzi wa kitaifa wenye hadhi ya kimataifa inayostahili. Innocent Mbaya, KTN Leo.